Yesu, Yesu, nakuhitaji
Yesu, vivyo
hivyo kila saa, niwezeshe
niwezeshe, zeshe
Mwokozi
nakuja kwako
Hebu mpazie Bwana, ita Yesu tena. Yesu, Yesu,
Yesu, nakuhitaji
nakuhitaji
vivyo
vivyo kila saa,
niwezeshe
niwezeshe Mwokozi
nakujia jia Yesu,
Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa,
nakuhitaji vivyo niwezeshe
niwezeshe Mwokozi nakujia.
si. Jia.
Hebu mpigie Bwana makofi ya ushindi usiku wa leo. Mpigie Bwana makofi, mfalme wa wafalme, anayestahili kusifiwa, anayestahili kuabudiwa.
We bless your name.
Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, tunasema asante. Asante kwamba uko pamoja nasi. Asante kwa sababu unatuhudumia usiku wa leo. Tunasema asante kwa rehema na neema yako Bwana. Usiku wa leo tunaukabidhi mikononi mwako, kila mmoja kwa jinsi yake Bwana, ukamhudumie sawa sawa na uradhi wa mapenzi yako. Tunalibariki jina lako wewe Bwana, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu Kristo. Na kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Pigie Bwana makofi tena. Kabla hujakaa, najua tumezoea sana salamu ya Bwana asifiwe ambayo ni nzuri sana, tutaisema pia. Kwa tutaisema mara moja, tunamsifu Yesu aliyetuokoa, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la pili, mgeukie mwenzako mwambie haujambo, alafu mwambie umependeza sana. Ehe. Haleluya. Nikukaribishe kabla hujakaa nitashukuru sana. Nikukaribishe Hope City. Hapa ni sehemu ambayo tunaabudia kanisa la Hope City, na kwa neema ya Mungu mimi na mke wangu tunachunga mahali hapa. Kwa niseme asante kwa kuja usiku wa leo. Tunatarajia kwamba Mungu atafanya maajabu usiku huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla hujakaa, ningeomba sisi wote tulio mahali hapa tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Kabla tujamkaribisha, naomba tuiandae maiki yake kama iko tayari. Mtu ambaye ana maiki ya mtumishi wa Mungu aiandae, afu tutamkabidhi akiwa anakuja. Asante sana. Imewashwa tayari? Okay, asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kumpigia Bwana makofi. Mara nyingine tukisema hivyo tunasema tunampigia makofi mtu, hapana, tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametuletea mtumishi ambaye anatumika madhabahuni pake. Kwa hiyo tunamheshimu Mungu na pia tunamheshimu mtumishi wake, si ndio jamani? Kwa hiyo tutapiga makofi, tutamshangilia Mungu wakati mtumishi wa Mungu Prophetess Bahati Mwakalinga anakuja mahali hapa. Nikushukuru sana kwa kuja kuabudu. Hebu mpige Bwana makofi mtumishi wa Mungu anapokuja.
Hallelujah. I surrender To you I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing,
Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing.
Can you talk to him from your heart?
I surrender all
to you. Everything I give to you, withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing.
I surrender all to you, Holy Spirit. Everything I give to you, withholding nothing,
Withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing.
Withholding nothing.
I surrender, I surrender
to you.
God, everything I give, I give, I give to
you.
I surrender
I surrender all to you.
everything, Everything God,
Everything I give to you.
I give, Jesus, withholding nothing.
Withholding nothing,
Have your way, God.
Withholding nothing,
Withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing,
withholding nothing.
Holy Spirit, the most beautiful, the most wonderful, the most amazing friend I know. Holy Ghost of God, my lover, my strength, my peace, my joy. In you I live. In you I have confidence. In you we have a reason. In you we worship. In you we have strength, Holy Ghost of God. And so tonight we welcome you. And so tonight we join the company of angels, the heavenly hosts, and all the creations in heaven to worship Abba. Holy Spirit, take us deeper to the heart of Abba. Holy Spirit, reveal everything in his heart kuhusu maisha yetu usiku wa leo. Chochote anachokihitaji kusema nasi, kufanya kwenye maisha yetu, kuzungumza nasi. Roho Mtakatifu usizuie. Roho Mtakatifu usitufiche. Roho Mtakatifu usituzuilie chochote kilicho kwenye moyo wake. Tunajua unajua, tunajua unakifahamu. Roho Mtakatifu kifunue, ukiachilie kwenye maisha yetu, na si kama tutakavyo, si kama tupendavyo, bali kama upendavyo.
Tonight here in Dar es Salaam, tonight here in Tanzania, let your banner be blowing. Let your banner be blowing from Hope City. Let the voices be heard. Let the voices of angels be heard from this place. Let there be an open heaven. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! And God. And so we humble ourselves. We say, Holy Spirit, take all the glory, take all the honor, take all the praises tonight. Tonight, Holy Spirit, we didn't come empty heart. Our hearts have a lot. Tuna mengi mioyoni mwetu. Tuna mengi akilini mwetu. Tuna mengi kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, tumekuja. Please, please touch us. Please, please, Holy Spirit, transform us, change us for your glory. Heal us, deliver us, sanctify us. We are here in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Tafadhali naomba ukae. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Morris na mama. Nawashukuru sana. Thank you for having me. Nawashukuru sana wote Hope City Church kwa kunikaribisha. Nilete salamu za mume wangu, anawasalimia. Praise God. He texted me already akiwatakia mema. Praise God. Yeah. So nimeingia kwenye mji a little bit early. Praise God. Nilifika muda kidogo kwa neema ya Mungu na nimepata kidogo muda wa kupumzika. Praise God. Lakini jana usiku Roho Mtakatifu aliniweka under arrest kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 2 asubuhi ya leo. Praise God. So akawa ananipeleka kwenye baadhi ya maeneo ambacho tutakiona leo, alafu tutaomba. Praise God. Nasimamia huduma inaitwa Divine House of Prayers. Sisi tunainua kizazi cha waombaji duniani. Praise God. We are raising an army of prophetic intercessors. Hallelujah. Kwa tunajua baada ya hapa na wewe utaomba. Hallelujah. Tunajua mnaomba sana, lakini kwa kiasi kidogo ndicho Mungu ambacho ametuitia. Kwa Roho Mtakatifu alisema niseme na wewe kwa habari ya the supernatural. So I'll talk to you concerning the supernatural. Praise God. Na sasa sijui nachanganya lugha mchungaji. I mix or I use one? Okay, I can use this one. Praise God. So the life is more supernatural than how we think it is. Na shida kubwa ya kwetu sisi Wakristo ni kwa sababu tumefikiri maisha ni physical zaidi. Kwa hiyo tumefocus zaidi kwenye physical. Sasa inafika wakati tunashindwa kufika kwenye kiwango ambacho Mungu anataka. Tunashindwa kutembea kwenye dimensions ambazo Mungu anataka kwa sababu tunaenenda kimwili while life is supernatural. Praise God. Kuna mahali ambako Mungu ametuwekea tutembee hapo. Hallelujah. Kuna kiwango Mungu alitaka tufike.
Yaani Mungu hakuleti hapa duniani uishi tu kwamba uwe wa mwisho sawa, uwe wa pili sawa, uwe wa tatu sawa, uwe wa tisa sawa. No, there is a standard that God wanted you to operate from. Praise God. Sasa kwa sababu ya corruption, ya uharibifu mwingi ulioko duniani, hata sisi tulio wana wa Mungu tumeharibiwa kiasi kwamba tunafikiri tuko sawa wakati hatuko sawa. Tunafikiri tuko pale Mungu anataka tuwe wakati hatuko pale. Ukijiangalia jinsi ambavyo, labda nikijiangalia jinsi ambavyo nilivyo, nikiamka asubuhi, nikila, sijui wewe unapenda kula nini, mimi napenda wali maharage, hata leo jioni nimewaambia, praise God. Namshukuru Mungu hoteli wananielewa, kwa hiyo nikamwambia nitafutie wali maharage na kisamvu. Praise God. That is me. Hallelujah. Jana niliwaambia naomba mniletee miogo ya kukaanga ya Coco Beach. Praise God. Sasa wewe sijui unapenda nini? Sasa inafika wakati nikiamka asubuhi nikila kile ambacho ninacho, nikaamka labda nikaenda chuo. Wengi ni wanafunzi, right? Wengi ni wanafunzi. Wanafunzi wangapi kati yetu? Nyosha mikono wanafunzi. Ni wachache. Praise God. Kwa wengi mnafanya kazi. Wangapi mnafanya kazi? Oh, praise God. Hallelujah. So ukiamka asubuhi nikaenda chuo au nikaenda kazini, nikafanya kazi, nikapata mshahara wangu wa mwisho wa mwezi, nikarudi nyumbani, nasema hallelujah, niko pale. Labda nikapata ule mshahara na geto langu zuri nimepanga. Ish, message ya leo kidogo ngumu. Na geto langu nikapanga pale, au Mungu akanijalia nikajenga nyumba yangu moja, nikanunua na gari, nikishanunua gari hapa mjini, basi najiona nimefika pale. Lakini cha kujiuliza ni kwamba kweli hiyo ndiyo standard ya Mungu ya kukuleta duniani? Yaani kweli Mungu mbinguni akae na jopo lote na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alafu baada ya kumfanya akasema, oh no, mimi hapa Mungu simfanye tu mtu kwa mfano wangu, namwekea na roho yangu. Maana yake natoa sehemu yangu naiweka ndani yake. Naitoa ile sehemu inayonifanya mimi Mungu niitwe Mungu, naiweka ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo akakufanya hivyo. You know that wewe umebeba sehemu ya Mungu ndani yako. Wangapi mnajua hilo? Sio tu kwa sababu uliokoka, no, from creation ulipokuwa unaumbwa wewe haukuwa complete mpaka Mungu alipotoa sehemu yake akaweka ndani yako. And how did he do? When he breathed in you. Alitoa sehemu ya roho yake akaiweka ndani yako. Now hebu imagine Mungu huyu huyu Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, huyu Jehova, huyu Mungu ameweka sehemu yake ndani yako. Do you think hapo ulipo ndipo ambapo this is how far God can take you? Is that how high God can lift you where you are? Is that how deep God can take you in? Wangapi unasema mimi namtukuza Mungu, niko hapa nilipo, hapa ndipo penyewe, hamna kama mimi, mimi nimefika. Nyosha mkono. Wangapi unasema mimi siko, yani hapa unapoongea ndio mimi, siko hata robo ya kile Mungu alitaka kufanya kwenye maisha yangu. And if so, which measures have you taken? This is the reason God is calling us to a place of prayer. Kwa sababu ya Mungu kutuita mahali pa maombi, maana wengi tukisikia maombi and so forth. When I talk about supernatural, I talk about prayer because you enter into supernatural through prayer. Kwa sababu ya corruption ya ulimwengu, dunia imejaa mengi, na hasa hii mitandao na vitu vingine, dunia imejaa vitu vingi. Kwa hiyo wengine wote tumeanza kuchukua hata kile ambacho ni abnormal, tunafikiri ni normal. It's not normal for you to be where you are. Na nikwambie, hautaweza kutake strong measures kuelekea pale Mungu anataka uende kama kwanza usipotambua kwamba hapa nilipo sio sahihi.
Ukiwa umestuck mahali umekaa unasema mimi hapa, mimi hapa, mimi ndo mimi. Someone was telling me a few days ago kwamba mimi I'm surrounded with my friends. Sasa katika hao marafiki mimi ndo don. Kasema umekosa. Wewe yani you are the next to be the last. Yani kama wewe ndo don. You know, I'm sorry, sisi prophets hatunaga mafuta eh? Yale ya kupaka mafuta. So I tell you the truth. Like if you are a don, then you are the next to fall. Usipotambua kwanza kwamba hivi nilivyo, I don't like this. It's not good. Something is not just right. Yes, nakula nalala, lakini je, kweli Mungu mbinguni amefanya kikao cha kuniumba, kunileta duniani, kula wali, maharage na kisamvu, alafu nisubiri siku aje? Mwambie jirani yako, there is more than this. Sasa wengi tunaona kama vile tumefika kwa sababu tunaangalia physical things. Ukitazama kwa mtazamo wa kimwili unaona ni sawa. Lakini if you shift and enter into the supernatural, utaelewa kwamba hujagusa hata nusu, okay, even a point ya kile Mungu alitaka uwe nacho au ukifanya hapa duniani. As believers we walk by faith. Sasa shetani amehakikisha we are not walking by faith, we are walking by sight. Sisi ni kweli, sisi ni ambassadors wa mbingu hapa duniani, lakini shetani amehakikisha tuone kama sisi hapa ndo tumefika. There is no other life. Nikiamka asubuhi nikatazama yale majengo nitakayoona, ule mwisho macho yangu ya mwilini yatakavyoona, nafikiri ndio vimeisha. Ndio maana hata tunaofanya biashara, you can wake up in the morning and tell your people biashara ngumu. Why? Because you are using the physical eyes. Macho yako yamefocus kwenye mifuko ya watu physically. Yaani wewe unafikiri hela zinazokuja kwako zinatoka tu peke yake kwenye mifuko ya watu. Lakini ungekuwa unatembea rohoni, if you could have been walking in the supernatural, you could have allowed God to open your spiritual eyes to see kwamba there is more than what you think. Usingefungua kinywa chako kusema maisha magumu, biashara ngumu. So life is more of supernatural than physical. Hiyo namba moja, napenda ikae kwenye kichwa chako. Namba mbili, karata zote za maisha zinapigana rohoni. Michezo yote ya maisha inapiganwa wapi? Yaani ukiona mtu ametokea mwilini, amemaliza rohoni. Sasa hiyo ni kwa wanaojua kwamba life is supernatural, hasa watu wa ufalme wa giza. Ukiona mtu ameamka asubuhi, amekuja amefungua duka lake, ameshamaliza rohoni tayari, ameshaisemesha irizi yake tayari, tayari ameshaenda kwenye kimbora chake tayari, ameshamaliza. Sasa nyie huku mnajua kimbora nyie? Msukule. Na wewe unakuja asubuhi, umeamka saa 12, saa 2, 12 unawahi foleni, umeamka saa 12 asubuhi, umeenda zako dukani, umefungua duka hivi hivi na maombi yako, Baba, katika jina la Yesu biashara yangu leo ifanikiwe. You are competing na mtu ambaye ameshamaliza transactions zote rohoni. Umekaa unasubiria wateja na maombi yako hayo ya shilingi 100, unasubiria wateja. At the end of the day unashangaa watu wanapanga foleni, wewe Lina unauza nini? What do you sell? Eh? Kwa Cosmetics zako yumkini choice yake ni the best kuliko ya yule mwingine, lakini watu wamepanga foleni kwa yule ambaye za kwake sio halisi. Na mpaka mfano, we have a shop in Arusha, wanauza home utensils, wanauza pale nyumbani vyombo vya nyumbani. Anafunga saa 6, lazima afunge aende akaabudu Mungu wake. Hello. Saa 6 anafunga, anafungua saa 8. Hiyo akifunga saa 6, hata kama ulikuwa unatakiwa kuhudumia, unatoka hapo nje na utoki. Ukishatoka pale nje uondoki, unasubiria kwenye foleni mpaka arudi saa 8. 2 hours you are standing waiting for him to come and open that shop ili ununue. Na maduka yako mengi mengi yanauza vitu vingine bei rahisi na ubora zaidi kuliko ule. Umebaki hapo. Nini kimekukamata? Kinachokufanya ushindwe kusogeza miguu yako kuondoka, usubirie mpaka mtu 2 hours you are standing. Ni nini? Kwa sababu hakuja tu kufungua lile duka, alifanya kwanza transaction kwenye ulimwengu wa roho. Alafu akaja akafungua duka. Kila mtu unayemuona ana nguvu, amefanya makuu duniani. Behind that person there is power. Awe baba yako mzazi, awe mama yako, awe shangazi, mjomba, jirani. Anyone that you see is great. There is power behind that person. Now there are two types of power in this world. Kuna nguvu za aina mbili. Na ukitaka utoke uchomoke, unachagua moja. Ngoja nikwambie. Kuna nguvu ya Mungu ya upande wa kulia. Kuna nguvu ya Mungu aliye hai na kuna nguvu za giza. Hizo tu, hakuna katikati. Wewe ndio uko hapa katikati kwa sababu hujui kwamba life is supernatural. Ndio maana umebaki hapa. Wale wanaoona great hata kama hawaonyeshi. Kuna mwingine hata ukiambiwa huyu has some power behind, utamdefend. Because every Sunday morning anaenda church. You say, no, yule ni nani bwana? Mzee wetu wa kanisa. Tabisha. Lakini I want to tell you, there is nothing like here. It's either you're here or you're here. Kwa wewe kuinuka kufika mahali lazima kuwe na nguvu inayokulift. There must be a supernatural power to lift you up. Sasa ni lazima uchague either ya Mungu au ya shetani. Lakini bad news kwa shetani, hapo ulipo nikikuangalia huo umri, you are late. Huwezi kujifunza uchawi saizi wewe. Ukacompete na wachawi waliozaliwa nao. Huwezi. So you're late. The only option you have is Jesus. Kwa bora uanze kuzama kwa Yesu. If you were not meaning it, you better mean it because you are late. I tell you. People walishalishwa. Yaani anazaliwa tu akalishwa kitu. Wewe saizi uanze kujifunza, unaweza. Praise God. Hallelujah. Manunuzi na mauzo, mabadilishano yote ya vitu tunavyoviona duniani yanafanyika rohoni, sio mwilini. Chochote ambacho unataka kukimiliki kwenye maisha yako, unakimiliki kwanza rohoni, alafu kinakuja kumanifest mwilini. Na moja ya njia inayotupeleka kwenye supernatural mbali na maombi is worship. So when we worship, we are entering into the supernatural realm. When we pray, we are shifting from the physical to the supernatural realm. Mtanielewa tu, tutaenda. Na Roho Mtakatifu ataconfirm. Utaelewa ninachokuambia. Sasa kuabudu sio tu tunasema tunakuja Friday night worship just because we just want to worship. No. When we come to worship, we are entering through a gate, a gate that takes us to the supernatural realm. Tukishafika pale ndo tunaanza kufanya transaction. Hiyo transaction au petitions tunazozifanya ndo tunaitaga maombi. Praise God.
Lakini shetani ametufanya tufanye hivi, tujue kama worship ni just some routine in the church. Tuamke, tupige makofi kidogo, tumwabudu Mungu kidogo. Na tunafikiri kusema kuabudu ni wimbo slow. Kwa ukipigwa ule wimbo slow, tumwabudu Mungu kidogo, alafu tuende tukafanya nini? Tukakae. Haya, tunarudi nyumbani. If you knew that worship is a gate that you enter to the supernatural realm, that you can meet your maker and present your cases, usingekuwa unaabudu hivyo. Asingekuwepo mtu wa kusema sasa, wengine wanasema, come on everybody, raise your hands up. Come on everybody, clap your hands. Usingeambiwa clap your hands wewe, ungeshaanza kuclap na miguu. If you knew what is worship, if you knew that life is supernatural, and for you to get into the supernatural realm, you need to worship God before you start praying. Worship yako ikibadilika. Worship is not just a voice. Worship is the key that unlocks the wall and the gate that stands before you. Roho Mtakatifu. Can I see two people here? Can I have two people? Two people. Thank you. Okay. So hapa tunataka tutoke tuingie kwenye supernatural. Sawa, wewe uko hapa, unatakiwa uingie kwenye ulimwengu wa roho. Uko kwenye ulimwengu wa roho ndo kuna kila kitu unachokitafuta, nakwambia. Hiyo kitu unachokitafuta haiko Tegeta Kinzundi. Isn't Kinzundi? Ingekuwa Arusha ingekuwa rahisi, ingeshasema tu haiko Matejo. Easy. Haiko huko. It is in the spirit. Can you tell your neighbor whatever you're looking for is in the spirit? Tell your neighbor, mbona you are not telling your neighbor? Whatever you're looking for is in the spirit. Now, kwenda huko rohoni, hapako tu wazi kwamba unaingia papa. No, there are gates, there are portals. Now, ili uingie unakuta kuna milango imewekwa. Can you turn that way? Milango imewekwa. Sasa pale labda ni supernatural, dada anatakiwa aende kule kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu, kuna mlango umesimama huu hapa. Sasa ili avuke aende kule, ana worship. Anapo worship, hebu mwabudu Mungu. Nyosha mikono juu. Mwabudu Mungu. Hey. Ili avuke inabidi amwabudu Mungu. Anapomwabudu Mungu, hii kizuizi, huu mlango unafunguka wenyewe, unaondoka, anaingia, anaenda into the spiritual realm. Sasa akishafika pale ndo anaanza sasa kuongea na baba yake. Kwanza kusemezana. Kwanza ukishafika kule, you'll be shocked to see. The first thing you will see is the real you. Kuna watu, when you look at yourself, you can see it. When you look at yourself, you think you're this. Na watu wakishakwambia hapo ndo mwisho wako, na umeshajiona hapa ndo mwisho wangu. Mimi ndo nilivyo hivi. You're not like that in the spirit. Some of you in the spirit, you're giants. You're big, you're great people. But because you didn't make any effort to seek the face of God, to worship and honor him, then you can shift to the spiritual realm. Umeishia hivyo hivyo. Na ndio maana nakuumiza watu wamekuita kiazi, inakuuma kwa sababu umeitwa kiazi, kwa sababu hujui wewe ni nani. Yaani kama mimi uniite mimi kiazi, mimi niumie, uniite kiazi, niite uone. You won't want me. I know already. I'm not. Hey, mimi, I'm a royal priesthood. I'm a chosen generation. I know that. Hey, whatever you call me doesn't care. It doesn't matter. Because already I know. Sasa wewe wakikuita kiazi wewe, mwangalie kwanza mfupi. Kwani mimi pananiuma nikiwa mfupi? Look at me. Am I sick because I'm short? Praise God. It doesn't hurt me because already by the mercies of God, I have searched. I have seen myself in the spiritual realm.
So no matter what you do to me, no matter what you call me, it doesn't bother me. Praise God. Already I know who my Father calls me. Wewe huku nje unaniita kiasi, mimi ananiita mwana. Hey, I'm different. I'm a daughter. I'm a princess. You can sit. Praise God. So when we come and worship God, we are penetrating. We are entering there. The first person when you enter into the spiritual realm is to know yourself. Ndio maana naambia watu maombi, kila mtu anayesema anaomba, don't tell us that you're praying. When you pray, we will know when you see you. Because the first thing prayer will do is to reveal you. Before the prayer works around you, it works in you first. Hallelujah. Hallelujah. So worship is the key that will take you there. Ngoja niwape mfano mmoja ya kibiblia. Mungu alimwambia Musa, tengeneza tunaita tabernacle, ile hema. Alipomwambia atengeneze, kulikuwa na eneo la nje, afu kulikuwa na eneo la ndani. Pale ndani kulikuwa na mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Praise God. Sasa watu wakitaka kupresent kesi za Mungu walikuwa wazipresentia hapa nje. Hello? Wanaingia kule ndani. Sasa moja ya kitu kitakachokupeleka mahali pa ndani pa Mungu is worship. So when they call you, when we call you for the Friday worship night, we are calling you to the inner court that you can meet with God. Ngoja nikwambie, kuna watu mnaanza mko kule nje na una present case, hamna anayesikia. You need to enter. When you enter, you're sure he's here. Now talk. Tutafika, tutaenda. Praise God. Worship is one of the dangerous weapon I know when it comes to the supernatural life. Moja ya silaha inayotumika kwenye ulimwengu wa roho, silaha nzito ya kuharibu vitu vya shetani ni kuabudu na kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu. One of the best weapons in the spirit. Sasa wewe umekazana, you have a lot of mountains. Una milima mingi imesimama maishani mwako. Una situations nyingi zimesimama mbele yako. Una vitu vingi vinakublock. Na Mungu amekupa sauti ya kumwabudu na kumsifu. Alafu tukikuita kumwabudu Mungu, ukiambiwa sasa mpigie Yesu makofi. Because you don't want to destroy your tips as a girl, you know? You don't want to destroy your tips. And as a girl too, you have lipsticks. So you don't want to worship like kama mimi ninavyoongea. Baba wa mbinguni. You don't want a baba. Endelea na milima yako. You know what? If I worship so loud and vulgar, you know, my lipstick, you know, my makeup, you know what? Me, I always telling people, I know when I come, I'll come smart. But leaving, I'm not sure. Praise God. Kwamba I'll come in smart, I'm sure. That one I'm sure. Sitakuangusha. Lakini kuondoka, you can deny me. You can say I didn't come with you. I don't know you. Because once I enter into the presence of my Abba, I totally transform. I forget myself because I'm coming to minister to my Maker. I'm coming to worship my God. There is something I'm looking for. I'm seeking to see his face. So usharobaro wote na nini, I put it down. I don't care. I don't care. There is something I'm looking for. Someone told me you are overdoing it. I'm not overdoing it. The vision is big. When I look at my vision, it's so big. By the way, I'm not even overdoing. I have not started yet. I'm about to overdo again more than that. The vision is so huge. I cannot push it. Na maombi ya 5 5.2. I cannot push it. I cannot bath that. And because of that, I've got to be crazy. There is a way I've got to worship this God.
Last week we were in the 12 hours of prayer. They were there. And when we were worshiping, I was holding my flag, my worship flag. I was just worshiping God. As I was worshiping, ghafla picture ya David akiwa anamwabudu Mungu ikanijia. Nikaanza kuelewa kwa nini alivua nguo. Listen to me. Nikasema tu hapa kwa sababu tu watu wako hapa. Lakini ingekuwa nyumbani ningerarua. Praise God. He knew what is ahead of him. He knew who he was worshiping. He knew what he was carrying inside. We Mungu aweza kukutoa kutoka kuwa mchunga wa kondoo, mchungaji wa kondoo. Nyinyi huku sijui kama mnaelewa. No, nyinyi hamwezi kuelewa vizuri. Sisi Wamasai kule Arusha tunaelewa vizuri. Unataka kuchunga kondoo kule kwenye mbuga. Alafu Mungu anakufanya kuwa mfalme. Alafu ni muabudu normal. No, I'm not going to worship him like how you worship him. Praise God. When they say, let's go worship God, I have my flags. Not one. I have my shofar. Praise God. It's a dangerous weapon. I'll show you some evidences. Una mlima mkubwa afu unaambiwa muabudu Mungu. Unamwabudu Mungu kama watu wengine. Unamwangalia mwenzako. Come on, dance to the Lord. Dance to the Lord. Wewe. Mlima huo hauondoki kwa hiyo step moja hivi. Huo mlima unatakiwa mtu awe chizi. Huo mlima unapaswa kuruka kama ndama. Aish! Mnawajua ndama? Kitu gani kinaruka sana huko Dar es Salaam? Naona kama vile hamuelewi. Unataka tu mbona nipa mifano ya wafugaji na watu huko hawajui. Praise God. If you know worship is the weapon that is going to terrorize the kingdom of darkness, that is the way you're going to worship. So to terrorize it, to totally destroy it. Yaani ushajua Mungu amekwambia if you worship kuna masilaha yanaachiliwa huko rohoni. Mimi kuna namna ningeabudu. Somewhere I was worshiping, I said, you know, pastors, they don't dance that much. I said, me, who told you I'm a pastor? Me, I'm not a pastor. When it comes to worship, we worship only one God. In that situation, there is only one God. Me, I got to dance. I know where this God took me from. We Mungu amekutoa maisha mazuri. Amekutoa kwenye mboga saba. Amekutoa ulikuwa unalala kwa babako na mamako kwenye vitanda. Na tuko sawa. Mimi nilikuwa nalalia jamvi kwenye mji huu. Nakosa nauli ya kwenda Zanaki. Mimi shilingi 50 miaka hiyo. To go to Zanaki Secondary. Alafu mimi nimwabudu Mungu sawa sana wewe. We can't. No, we are not equal. Wewe uko sawa, wewe maisha yako tofauti. Mungu amekutoa hapa jirani, mimi alikonitoa. Worship yangu lazima iwe tofauti. Praise God. Now the enemy knows that worship releases weapons in the spirit. So what he has done is to make sure he has corrupted worship so as to release blunt weapons. Shetani ameshagundua kwamba watu wakimwabudu Mungu kuna silaha zinaachiliwa. Na kwa sababu ameshajua hilo, kwa ameharibu ile aina ya worship ya kumwabudu Mungu kwa watu. Watu inabidi tumwabudu Mungu kwa mazoea, kwa liturujia. Na kwa sababu tunamwabudu sasa Mungu hivyo, matokeo yake hata silaha zinazotoka hazina nguvu. Na ndio maana mapepo yanaendelea kukaa. Kweli tumuite Mungu, tumwabudu Mungu kweli hapa pepo likae. Tutaona. Praise God. The enemy knows that. Waebrania 12:28 na 29. The word of God says, therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe, for our God is a consuming fire. Sisi ufalme tulioko ni ufalme usiotikisika. Na kwa sababu tunajua Mungu tunayemwabudu, tumwabudu Mungu kwa kicho, kwa kuhofu. Tumwabudu Mungu kwa heshima. Tumwabudu Mungu kwa kunyenyekea.
Tukiwa tunafahamu nani tunayemwabudu. Kwa nini? Kwa sababu huyo Mungu anaachiliaga silaha inaitwa moto tukiwa tunamwabudu. Na sio tu moto, moto wake ni ule moto ambao unalambaga mioto mingine. So tunapokuja kwenye Friday worship night, tunakuja kukusanya yale masilaha kwanza, tunayakusanya alafu tunayarusha kwenye ulimwengu wa roho kuelekea kwenye situations zilizosimama kwenye maisha yetu. There is no mountain that is too high and too strong against this God, the consuming fire. Worship releases the supernatural power of God and makes one to be unstoppable. Nimekwambia life is supernatural. So when you worship God, there is this supernatural power that is being released inayokufanya wewe mwenyewe kwanza uwe supernatural. Kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako ambavyo hata wewe mwenyewe ukivitazama sio vya kawaida. Kuna mambo utaanza kufanya hata wewe mwenyewe itakuwa sio ya kawaida. Yaani Mungu anaanza kufanya mambo kupitia wewe ambayo sio kawaida. Tunapozungumzia supernatural, maana yake ni zaidi ya ukawaida. Praise God. The natural tells you you can just go 2 kilometers. But the supernatural realm, if you operate from there, you're not just going kilometers. You are going miles and miles. In the natural, people have already measured. They have a line. They drew a line and saying, this, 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 you can never cross. But when you enter into the supernatural realm, so too you cross, you fly far above, higher above, beyond their limits. But for you to do that, you need that power. When you worship God, you access that power. Inayokufanya usiwe mtu wa kawaida. Nisikilize, when you remain to be physical, you can contain a physical thing. You can block a physical thing. You can imprison a physical thing. But you cannot imprisonate a spiritual thing, a supernatural person. Wanaendelea kukufunga na hizo juujuu. Unajua kuna mtu anasema uchawi mwingi, wameniloga sana, siwezi kutembea. Wamekuloga sana kwa sababu you are physical. Tell your neighbor, shift. The moment you shift to a supernatural, wewe huwezi kuloga roho. Can you? How? What are they going to do? How are they going to catch you? When yourself, you are not just a normal person. You are a fire, a walking fire. You are a beam of light. How can darkness come and, I don't know, it can't. Siku ambayo kanisa lote ndio maombi tunayoomba, tunavyoomba revival ni kwamba the church to carry the fire. Siku ambayo the whole church will shift into the supernatural realm. Kuna vitu hatutaongelea tena. Kuna vizuizi hatutaongelea tena. Tutaanza kufanya mambo ambayo hata akili zetu zikisikia zinakuwa zinawasha. We were not meant to be physical. We were designed to be more supernatural than physical. We were meant to walk in, I mean, beyond the natural realm. We were meant to bring supernatural results into our lives. We were meant to walk with God. We were meant to talk with God. We were meant to reign. Adamu wa kwanza ilikuwa hivi. Before the fall, alikuwa anaongea na Mungu hivi. Mungu anawatembelea jioni, wanaongea. Baada ya anguko, ile communication ikapungua. Yaani sasa hivi inabidi tuabudu, tufanye nini, tuongee na Mungu hivi, kwa sababu kuna falling ilitokea. Kwa corruption ilitokea hapo katikati. So we really have to work. We really have to ask God's grace to give us access. But before, this is not who you were. Now praise God, Adam wa pili alipokuja, alikuja kurestore kile ambacho tulipoteza mwanzoni.
Praise God. Kwa kuja kwa Yesu haikuwa tu peke yake. Okay, ajenda ya kwanza ni kuturudisha kwa Baba, kwamba siku Yesu akirudi twende tukae na Baba milele. Lakini ya pili, tutawale pia hapa. Hapa duniani tutawale mara 100. Sasa hatuwezi kutawala hivi hivi bila nguvu ya ziada ya Mungu. Na moja ya njia tuna access na tunapomwabudu Mungu. Tukishamwabudu tunaingia sasa kuomba. God intended us to dominate, not to be dominated. Kuna watu you are not happy because demons are dominating you. Yaani mapepo yamekutawala mpaka you're restless, you're crazy, you're not happy. Hata tukitazama tu hauna furaha. Kwa sababu nguvu za giza zimechukua mamlaka kubwa. Na shetani ameshaona wewe ni mvivu, kuabudu upendi wala kuomba utaki. Yaani kama kumwabudu Mungu upendi, sasa kuomba ndio utaomba wewe? Kwa sababu angalau kuabudu mtu watu wanapenda, angalau hata kumsifu Mungu kidogo, they will just join. But when it comes to prayer, you have to make up your mind, like, I have to pray. Na shetani anakuonyesha kwamba hakuna kinachowezekana. That's the end. That's the end. How, na wewe utaendelea kuwa na mtazamo huo kwamba this is my end until the time, till the day that you will shift to the supernatural realm. Ukisha shift, ukaanza kuona no, with God there is nothing that is impossible. Utaanza kupush rohoni. Mimi kwenye maisha yangu, baada ya kwa neema ya Mungu na uaminifu wake kutembea naye kwa kiasi, kaona Mungu mambo anayoyatenda kuanzia huo, siamini mimi impossible. Yani the vocabulary impossible does not exist in my life. It doesn't. Sio kwa sababu ya kitu kingine. No, nimemuona Mungu ametenda mambo. I have seen God. I've seen God, this God raising the dead. I've seen this God. I've seen God, these people, wombless women conceiving. I've seen God. Okay, achana na hayo mengine ni ya mbali. Mimi nilikuwa naokota viatu jalalani. Navaa niende shule. Now God is giving me shoes that even I don't know, I cannot say. Praise God. Mimi mwenyewe ni ushuhuda kwamba Mungu yuko. So how do you convince me to believe that it is impossible when I have seen this God in my own life? Praise God. Tunaelekea, bado naweka msingi. Tutaenda kuomba. You can never operate. Labda niulize hivi. Wangapi tunatamani kutembea kiwango fulani cha juu kwenye maisha yetu? Unajua kuna wengine tumeitwa, hatuna shida. Yaani sisi tunasubiri tu Yesu arudi hapa hapa. Mimi Yesu akinikuta hapa hapa, I'm okay. Mimi Yesu utanikuta mimi niko sawa. Sina nongo na wewe Mungu. Ili mradi tu, kuna watu wanasema ili mradi tu niingie tu mbinguni. Hilo pia sio dhambi. But me, I have chosen to make sure I make the enemy suffer. Not only here, here. Yaani akiniona tu, nataka, yani raha yangu mimi ni yeye akisuffer. Sio yeye peke yake, na wote wanaomtumikia. Yaani wakipata kichaa, that's when I feel good. I feel good when the kingdom of darkness suffers. Sasa not only in heaven. Ndio maana nahubiri na high heel. This is one of the torture. Namwambia shetani, do you see? Do you see? Praise God. It's okay. It's not a sin. If you have chosen to enter heaven, just to enter, it's okay. Me, I have chosen. There are two options. Praise God. You can enter as a king. You can enter, just enter. Kama yule maskini Lazaro. You can enter. Unaenda. Unaenda mbinguni. Mimi sija choose kuingia kama Lazaro. Nimechagua kuingia kama Ayubu. Nimechagua kuingia kama Daudi. Nimechagua kuingia kama Abraham mbinguni. Nataka niende hivyo. Praise God.
You choose yourself. Nimechagua kuingia kama a Shunammite woman. Nimechagua hivyo. Praise God. Now, how many of you, you say, me, there is somewhere I want to go? By the mercies of God, this is the secret. If you want to operate in a higher dimension in life, then you have to shift from the way you see things, from seeing things in the physical and start seeing things in the spiritual, in the supernatural. That's number one. Number two, there must be a shift in the way you worship your God. You cannot worship God in a normal way and expect supernatural results kwenye maisha yako. It can't. It can't. There must be a shift. There must be a change. You cannot be praying a normal prayer and expect supernatural results. Maombi yangu yafike kwako, yopondeka. Thank you, Holy Spirit. Lazima kuna badiliko libadilike. Unajua, dreaming is one thing, but also making that dream, that vision to happen is something else. Many are dreamers in the church today. Many are dreaming to do big. Many are dreaming to have big impact. Many are dreaming for big names. But nobody is ready to pay the price so as to walk in that dream. Na maono mpendwa, nimeona. Kuona ni issue nyingine. It is okay, you can dream. Dream as big as you can. Have big visions as you can. But make sure after dreaming, you wake up, you go and birth those dreams. And where do you birth it? At a place of prayer where you enter after you worship God. Anakuja mtu ofisini, unamsikiliza, anakuambia, this is my vision, this is how I am. Okay, praise God. Good. Unasoma neno kiasi gani kwa siku? Vipi maombi yako yakoje? Because I'm busy, I'm so busy, so I have a very tight timetable. So tight. I have family, I'm a mother, I'm a father, and I've got businesses I'm doing, and this now. So I really get tired, Pastor. I really get tired, so I don't have much time to pray. That's why I'm coming to you that you may pray for me. Listen to me. I'll pray for you to unlock, but to birth, you must birth it yourself. Hamna mtu anaweza kubebea mimba. Hamna mtu anaweza kumwendea mtu leba eti hiyo mimba nimebeba sasa kwa sababu naenda kwenye kikao, chukua hii mimba yangu, nenda kanizalie mimi nikaendelee kuwa na kikao. No, you have got to enter the labor ward yourself and birth that vision. Life is supernatural. You enter into the supernatural realm to claim what you want. Unajua Mungu anapokupa maono au ndoto, anakuonyesha baadhi ya vitu. Anakuonyesha pale ulipaswa kuwa. Anakuonyesha kule unapaswa kwenda. Anakuonyesha this is where you belong, this is where you belong. Baada ya kuona, it's one thing. Then after seeing, now wake up. Inuka, anza kuzaa, anza kusukuma, anza kuhakikisha anatokea. I'm sorry. Wengi wetu hapa ni vijana. I am sorry. With this life, unalala masaa 8. Eti daktari kaniambia nilale masaa 8 kiafya. You are not serious. Unakula milo mitatu kwa siku, kijana, na huna kitu mfukoni. Mungu anakuona. God sees you. You are so confident, you are courageous, you are unique. You are special wewe. Mwambie jirani yako you are special. You are peculiar, by the way. Highly anointed. Wa tofauti. Na tukikuita kanisani kuja kumwabudu Mungu, ikifika wakati wa kumsifu na kumwabudu Mungu, kuna namna unaabudu kwa sababu umekaa hapo, hutaki, umevaa kijana. Praise God, today I didn't wear the nguo. I was planning. I was like, I had this, my suit I wanted to wear because I knew most of them are youth, maybe I need to wear a suit. But the Holy Spirit was like, no, you dress this way. Angalau ile ilikuwa na mfuko, ningeweka kidogo mikono mfukoni ili uone pose. Tumwabudu Mungu.
Mikono iko mfukoni. You're worshiping God. That's why you're like that. Tell your neighbor, that is why you're like that. Spiritual transaction unazozifanya kwenye ulimwengu wa roho zimekusukuma mpaka hapo. Wewe, you are a product of your transactions in the spirit. The way you worship God, the way you revere God, the way you love him, the way you fear him. This is the way. Tell you, look at yourself. You can't see yourself. Look at your neighbor. Kwani mtanizuia nisirudi Arusha? Nawapa, nawapa, naondoka. Maombi yangu. For more than 10 years, if you tell me I sleep in the morning, but on a birth. For 14 years, God took me in the mountains. Everyone said, you are crazy. I'm on the mountains. Some people are here, God, that I was walking with them from all those years. Niko kwenye milima kama kichaa. Wengine wakaanza kusema huyu atakuwa mume wake anamnyanyasa kwenye ndoa, ndio maana anashinda kwenye milima. No, me, I have a very loving husband. I pray. Kila mwanamke hapa Mungu akupe mume anayependa kama mume wangu. Penda kama mume wangu. Sio tu kwa maneno, sio tu kusema I love you. No, he loves by actions. Maneno hayalambwi. Praise God. Wengine wakawa wanasema no, there is something she's missing. What do I miss? Huyu kuna mahali akishafika atafika basi ataacha. No, I won't. I have not stopped. The more I get to know him, the more I want him more. Nilipogundua kwamba life is supernatural. Maisha, mauzo, mabadilishano ya vitu, transactions, all the transactions are done in the spirit. I decided to totally shift. Mimi nimeshajua siri. Vitu vinapatikana kule, kule rohoni, kule kule ndo vitu vinapatikana, mambo yote yanafanyika pale. Na ya command kule inatokea mwilini. Nikitokea mwilini unajua nishamaliza kazi kule. Nishaimaliza yote kule rohoni, kila kitu. Nilipojua hivyo, mimi nirudi huku saa ngapi? Nikitokea huku mara moja moja, physical natokea mara moja moja. Nabaki huko. Wangapi mna maono makubwa? You have big visions. Big visions. Now I want to ask you, does your worship, does your prayer reflect the vision you're carrying? Maombi yako, ibada yako inawiana na kiwango cha maono ulionayo? Au nafikiri kuna nguvu? Mimi nakuhakikishia hivi. Maybe people are lying to you. They say, tell you, just receive. And then tomorrow, unadaka, tomorrow you have. They are lying to you. They are lying. I'm telling you the truth. You need to push that. When I speak a word, I unlock. But going to birth, you birth it. Now angalia, yale maono ulionayo. Kweli, hayo maombi yatasukuma. Last year, sisi tuliolewa watu wawili ambao, tulioana watu ambao wawili ambao hatukuwa na background nzuri. Kwa maana ya kwamba hatukutoka kwa familia bora. Praise God. Tulikutana watu wawili tumeoana ambao kila mtu, angalau hata mimi kidogo, kila mtu alikuwa hana chochote. Praise God. Na kanyumba chumba ketu kamoja kadogo sana hapo Changanyikeni. Kadogo sana. Kitanda ketu 3.5. Kompyuta ile ya nyeupe ya chogo. Kochi ambazo hazina sponge. Hazina, zilikuwa hazina. Tuko hapo. Kwa siku moja sasa tumekaa tunaanza kuishi, nikasema no, I need to buy something. Nikanunua ka dressing table kale kadogo vile vya zamani kama mnakumbuka. Nikanunua kamoja kamoja hapo nikaweka hapo. Huwezi kuweka kitu kingine. Where do you put? The room is like this. Praise God. Two intelligent people. Life is supernatural wewe. Mume wangu amemaliza engineering with honors, lakini take home yake $100,000. $50 wakati huo. And honors the engineering. Mimi ni kichwa. Mimi ni nini? Sio wewe.
Yaani mmeona watu wote A class, lakini maisha yenu ni A class. Mwambie mwenzako, yes, vyeti vyako ni A class. Maisha yako vipi? Does your certificates reflect your life? Nimeweza chuo na masters, mfuko wako na masters. Kuna mahali watu wanafikaga, sasa wenye masters watoke mbele na vyeti vyao. Kuna mahali dukani unaweza ukaenda ukafanya transaction, ukaambia sasa naomba ninunue hii na masters hii hapa, nipe chumvi. Masters hii hapa. Maombi yangu yafike kwako. Have you ever seen? Moyoni. People, you don't understand this life. This life is beyond certificates. It's beyond the qualifications. You have all the qualifications. Kila mahali unakwenda hawakupi kazi. Sio kwa sababu you're not qualified. No, because of the life is supernatural. Something must be unlocked in the spirit. And how do you enter that? When you worship God, when you pray, you unlock your destiny. You make the impossibilities to be possible. You change impossible things to be possible. You have got to transfer yourself. You have got to change. You have got to shift and enter into the supernatural. You think everyone is poor because they are not hard workers? Do you think everyone is struggling kwa sababu hawana akili, hawajui kufanya biashara vizuri? Tumeoana tukajua na okay, maisha. Tukatoka tukahama, nikaanza kufunga na kuomba, mume wangu akapata kazi. Tukahama, tukahamia Mbeya. Mbeya kuna roho. Mtoto wangu yoyote anayehama akihamia Mbeya anamwambia mmoja, ule mji kuna roho ya madeni na hover in the city. When you enter there, roho ya madeni lazima ikuattack. So be careful. Usichukue mkopo kikoba cha Mbeya, usichukue mkoba wala Kisakos. Don't go there. Wasije kukwambia mapendano kikoba, sijui tupendane kikoba sijui nani Mbeya. Don't touch that. Don't touch. Once you enter there, to come out is hard. Hey. 1 year in Mbeya was 70 years. Tuliishi mwaka mmoja. Ule mwaka mmoja ulikuwa ni miaka 70. Praise God. Hiyo ndio mahali ambapo tulikuwa we could go to the bank, tuna withdraw money from the ATM. Mkisha withdraw, mkifika nyumbani, mmeziweka vizuri kwenye wallet, wallet mnayo, mnafika nyumbani, hela hazipo kwenye wallet. Wewe fanya mchezo tu. Mbeya kuna vitu vinalamba hela kwenye pochi. Life is supernatural. Tell your neighbor, life is supernatural. Nilipoona mambo ni magumu sasa nitafia hapa. Babangu akasema unakufa. Huku Mbeya utakufa wewe mtoto. Who told you? Unajua mapenzi tena eh? Mapenzi, you have to go to Mbeya. I have to follow my husband. Because of love, I have to follow my husband. Fanya mchezo nini? Vijana vijana hapo unamwachaje mume? Tuko pamoja. Mume sasa uko Mbeya. Kwa nini usibaki hapa? Mume wako akaenda akatafuta akarudi. No, no, I'm going with my husband. Tutakwenda pamoja mimi na mume wangu. Mtu ataacha wazazi wake bwana. Na vifungu vya maandiko namwachia baba. Life became tight. Ndo nikakumbuka mimi hapana sio wa kawaida. Mimi ni mwana. Then I entered to a place of prayer. I started praying. Nilitoka Mbeya nikamwambia mume wangu, I'm asking for a holiday of 1 month. Nikarudi Dar es Salaam, nikaanza kumtafuta Mungu kwa mwezi mmoja. Niliporudi tukapewa 7 days transfer to Arusha with a promotion above rate. Life is supernatural. Let me tell you one thing, secret more. When I arrived in Arusha, ukifika kwenye mji, vitu havisomeki hivi hivi. Kuna namna lazima upenetrate in the spirit, ndipo vitu vialign in the physical. Tumefika Arusha, inabidi tena uanze kupenya kwenye mji. Jaribu kila kitu, fanya kila biashara inaenda. Fanya kila kitu kinaenda.
The man is working, lakini pia kuna madeni ambayo mlitoka nayo kule Mbeya, lazima myaclear kule Mbeya mlikotoka. Praise God. Hii, una carry on za kutoka mji mwingine. Roho ya madeni inaweza kushift hata mikoa. Huko Arusha deni liko Mbeya. Fanya mchezo. Huko Dar es Salaam hapa unadaiwa nani? Unadaiwa Mtwara. Hey, I tell you, don't joke with life. Life is supernatural one. If you don't deal with it supernatural, you remain where you are. You'll be stuck. Tulipofika Arusha, Mungu akaniambia, no. Remember, I have called you. You have got to serve me. Nikaanza kumtafuta Mungu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nashinda milimani. Mwaka wa nne tukaanza kuona mwanga a little bit. Mwaka wa tano unaanza kuona breakthroughs kwenye maisha. Ulipofika mwaka wa saba ndo vitu vikafunguka. Puff. Na nyie mnaanza sasa kujiona angalau. Mnafanya kazi, you have a good salary all of you, lakini nashindwa kununua mafuta ya pikipiki. Wewe unafikiri ni kawaida? Hivi wewe kweli unajielewa wewe? Hayo sio kawaida hiyo. Tulikuwa na pikipiki moto moja yetu ya zamani sana, boxer ya blue, ndo tulikuwa tunaanza nayo maisha Mbeya. Unashindwa kujaza mafuta shilingi 1000 lita moja wakati huo. Tumefika Arusha, una gari ka Corolla, Sprinter Corolla, is it Corolla? Unashindwa kujaza mafuta 20,000 unatumia wiki nzima, lakini huna hiyo 20,000. We started pushing it in the spirit. We started seeking God. Naenda kwenye milima, na mwabudu Mungu peke yangu, kwenye miba, kwenye nini. I worship God. I pray. I'm seeking his face. I was just seeking to know him. Things started shifting. Things started changing. Tukaanza huduma. Ilipofika miaka kadhaa tukaanza huduma. Mungu akaanza kuleta mtu mmoja. Ukafika wakati watu tunakuja mtu mmoja, tulikuwa tunakaa chini kwenye miba. Ukikaa kwenye miba inakuchoma. Ni mlimani, mlima kweli kweli, unakaa na chini kwenye miba inakuchoma. Kwa ukiruka hivi watu wanasema haleluya, upako umeshuka, kumbe sio upako, umeruka mwiba. Akianguka mtu unajikuta ameanguka anajirusha ta, mnafikiri labda ni nguvu za Mungu zinamrusha. No, umeangukia miba, miba ya kule mirefu hivi. Si unajua Arusha ni semi arid pande mwingine. Kept on praying, pushing in the spirit. Things started changing. Things started moving. Watu wakaanza kufika 50, ikafika wakafika 100, ilipofika 100 na kitu tukaanza hatuwezi tena kukaa kule porini, tukaanza tukae mahali pa wazi. Pale mahali pa wazi, mwaka ambao tulianza kukaa mahali pa wazi, shetani naye alijua, akakusanya jua la dunia nzima akalileta pale. Ile jua la huo mwaka liliwaka. Ile jua liliwaka. Unajua shetani akishajua sasa you mean it, a breakthrough is near. There is something is about to happen in your life. He intensifies the persecutions. Akazidisha maumivu, jua likaja. Nakwambia lilikusanywa lote kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, lileteni hapa Duluti. Likaanza kutuchoma. Yaani mimi ni mweusi, sijui nibadilika nilikuwaje. Wale weupe walikuwa wekundu. We didn't give up. Sometimes we were praying, it was raining. You worship God kwenye mapango, mvua ikiwa inanyesha, jua linawaka, you're there. For 14 years. Tell your neighbor, 14 years. Then a shift happened. Then we're talking that man who couldn't afford to buy mafuta ya shilingi 1000. That man, mimi niliolewa na mume wangu na pete ya shilingi 6,000. Yaani ya uchumba na ya ndoa jumla 6,000. Kwa hiyo 6,000. Nyie matajiri nyinyi. Kiangalia pete zenu hiyo, nyie watu mambo saba, mambo sawa nyie. Pete 6,000 mbili, yani ya uchumba na ndoa 3,000, 3,000, 6,000. Na ya kwake 3,000, 9,000. Pete hizo tulinunua Mwanjelwa. Sasa mfikemo. Watu wa Mbeya peke yake ngapi mnatoka kule mnaelewa, ningesema mfikemo. Fahamu mchezo nini hiyo? Unakujua? You went there. You worked there. Praise God. That was my ring.
Now that man who couldn't afford a gold, even 1 gram, 2 grams of gold. Baada ya miaka, baada ya kufunga, that man is buying me diamonds, buying me golds, buying me expensive car. I have a good car, I tell you. My husband buys me. That man who was a nobody. Life is supernatural. It took a supernatural power to break that chain of poverty, to transform that life, to change everything in our lives, to where God is taking us, not where we are. No, not yet, not yet. I still see big dreams there in front to where God is taking us. That's why I'm not stopping. I'm not stopping to pray. I'm not stopping today, neither tomorrow. I'm not going to stop. There is somewhere we are going. There is somewhere God is taking us. When you sleep in your village, people are not sleeping. Don't lie yourself. When you say, I need to sleep many hours, your village people are not sleeping. Your generation is waiting for you to rise up. Creation is waiting for you to rise up. Everything is waiting for you to rise up. Hallelujah. Romans 8:19 to 22. Creation is waiting for you. Your family is waiting for you. You yourself, you are creation. You are waiting for yourself. Everything around is waiting for us to shift and enter into the supernatural realm. To enter into a certain type of prayer that will change everything in our lives. Maisha sio magumu, wewe ndo mgumu. Fedha hamna, ziko wapi? Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Hamna, nani kakwambia hamna? Ziko. Hujaingia to a place where money is being, well, not money, wealth is being distributed in the supernatural realm. There is a lot. Wenzako wanapaa kila siku, wanahangaika, wanaenda wanachukua, wewe unakoroma usiku kucha, unalala saa 2. Hata saa hizi wakati wa ibada kuna mwingine una ujasiri, unasinzia. Wewe sio wa kawaida. Na una madeni. Kesho marejesho Jumamosi. Ni kesho ni leo? Leo ishafika. Marejesho unasinzia. There is this you that you need to bring him out. But it takes a supernatural power for you to bring yourself out. This is why we're going to pray today. Praise God. For you to shift first. But after shifting, for you now to navigate in the spiritual realm, in the supernatural realm. Mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia, macho hayajaona, ndio Mungu ametuandalia. Lakini hatuwezi kuya access kama tukiwa tunatembea kama wale wengine, tukiabudu kama wao, tukiomba kama wao, tukitoa kama wao, tukiwa committed kama wao. Ikiwa ibada kwetu ni swala tu la kutimiza wajibu, hatuwezi kutoka kufanya kitu cha tofauti. Number one, the first thing that you need to shift into the supernatural realm is to offer yourself to be a living sacrifice. Nisikilize, huwezi kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unahusiana na sacrifice. The supernatural realm inaenda mkono, it's hand in hand with sacrifices. And the biggest sacrifice you can offer is yourself. Romans 12 verse 1. Offer yourselves as a living sacrifice, holy and acceptable. And that is a worship. A first worship that you do unto the living God is when you offer yourself. A true worship, a proper worship is when you offer yourself. Kuna mtu mwingine anasema niliokoka, wengine mmeokoka, but you have not sacrificed fully unto God. Still your body is being used for other things. Still your body is being used for other worship.
Sikilize, when you commit fornication, you're not just doing a physical act. It's a supernatural act. You're doing some transactions in the spirit. You are worshiping. You are worshiping something. If you're committing sexual immorality, sio tu kwamba unafanya tendo la ngono. No, kuna ibada unaifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mbadilishano unatokea kwenye ulimwengu wa roho. I know there are most of you that your destinies changed the day you fornicated. To prove to you that life is supernatural. Kuna wengine your way of thinking stopped there. Umetoka chuoni huko sekondari ulikuwa mtoto una akili, lakini ulipofika chuo ukaanza kulala na mtu, akili zote zimeondoka. Wewe mwenyewe uelewi. Unashangaa, mbili uoni, tatu uoni, akili zimebadilika. You transacted something in the spirit. Kuna mtu anasema, no, I have this sugar daddy, he's taking care of me. No, he knows what he wants. I know we, by the grace and mercies of God, we have done this ministry. We know someone, a man comes to you and is confessing, I can't stop praying for that girl. I cannot leave her because she is the reason I'm this wealthy. Amenipa iPhone. Sasa mimi kama nakupa iPhone alafu mimi nakupata mamilioni, kwani kuna hasara gani? Nakupa hata 9. When you do sins, you're worshiping. Your body, you have not sacrificed it fully unto God. Sacrificing your body fully unto God is when you give it fully to only one worship, the worship of the living God. And this is what we're going to do first tonight, to offer ourselves fully. Are you not tired? Muulize jirani yako, hujachoka wewe na maisha hayo? Hujachoka na hapo ulipo? Are you not tired of who you are? Are you not tired of where you are? Are you not tired of how life is going on in your life? Are you not tired? Kakujibuje? Muulize, are you not tired? Hakikisha anakujibu. Kakujibuje? Don't you hate the situation? Ask your neighbor. Don't you hate this situation? Muulize, mwangalie na usoni, anaichukia haichukii? Ukiona anatabasamu haichukii huyo. I hate Satan with all that I am. I hate him. I hate him. Na anajua mimi namchukia. Yaani mimi na yeye kaskazini, kusini. I hate him. He made me suffer. Mimi alinifanya nikaokota viatu majalalani mimi. Amenilaza kwenye jamvi miaka 15. Mimi, he's not my friend. I'll never like him. I'll torture him. If you're tired, then don't you think that you need to offer yourself fully unto God? That's the first step. Unajua mambo hayatokei kwa sababu you're 50-50. Kwa shetani huko, kwa Mungu huko. You want here, you want here. And you think kwa sababu hakuna mtu anayekuona when you do it, unajiona mjanja. Wewe sio mjanja, you are stuck. You're tormenting yourself, you're blocking yourself. You're delaying yourself. Yes, we do not see you. The pastor is not seeing you, but we see the results. Come on, we see the results. Hatujakuona ukifanya, lakini tunajua kuna jambo linakuzuia. Tunaona kuna shida. Offer yourselves. Number two, we are going to ask the Lord to really sanctify us. Second Thessalonians 2:13. He is going to sanctify us through the Holy Spirit. We need to be sanctified. We need to be cleansed. We really need to be purified. Mizigo ni mingi. Third thing that we're going to do, and this is very important, we are going to consecrate ourselves. You tell God, from today, it is me and you and you alone.
I'm not going to worship any other god. I worship you alone. Mpaka nione. Mimi nilifanyaga hayo maamuzi. Yesu anaweza, ndio. Yesu anajibu, ndio. Yesu anatenda, ndio. Nimechagua kuanzia leo. Mimi Yesu, mimi na wewe mpaka kieleweke. There are people who came to me who were saying, no, stop praying, it is too much. I didn't stop. There are people who said, now you're going crazy. Because sometimes you meet me on the road, niko na vimagunia. Mimi ni chizi nawaambia. Mimi hapa. When it comes to Jesus, when the Holy Spirit tells me, I don't look at anyone. There is a time people saw me and when they called my husband, we see your wife. We see your wife. My husband was like, my wife. If you pray, baba silo gunia, ombea tu hapa hapa ndani. Mungu atasikia mke wangu. I'm like, this is not the instruction. The Lord told me to walk around the city. We were doing prayer walk in the city. It's through the prayer walk. God gave us a house of prayer in a very prime area of Arusha. Wafanya mchezo nini? Kumiliki nyumba ya maombi kama Dar es Salaam, Masaki. Is it a joke? We were doing prayer walk. Peku peku kwenye ule mji. Tunazunguka, tunaomba. Niko zangu na gauni langu special designer dress ya kiroba. Gunia. Imechanwa vizuri na mikono yake. I wear, I put it inside. Basi tu Mungu akitupa neema wakati mwingine nitakuonyesha kwenye PowerPoint. Very beautiful dress. I'm walking in the streets. There are other times tu wakati tunaendelea kutembea kuna shimo, watu nilianguka kwenye shimo akasema mtu akiangukia hili shimo hatokagi, watu wanafiaga na wanapoteaga waonekanage. Mimi nilitoka. Si niko hapa. Kama niko hapa basi jua nilitoka. Praise God. There are places we were walking, they said, no, you can't walk in this place. It's very dangerous. If I'm here, that means it's not dangerous. Why? I hated the place I were. I knew I deserved to be somewhere far. I said, Jesus, I'm choosing you. I don't care what people are going to say. I don't care how are they going to perceive. I don't care the names they're going to call me. Today, if they call me crazy, who is crazy? Mimi na wao, nani chizi? Chizi, chizi, chizi. Mimi na wao. Praise God. I chose. Today you decide. Tatizo letu huwa hatupendi kuamua kutoka ndani. Kusema, Lord, Lord, from today it's me and me for you and me and you alone. Wokovu wetu ni nusu nusu, tunagusagusa hivi. Ndio maana hatuoni ule ukuu wa Mungu kwa kiwango hicho. Midomoni mwetu tunasema Yesu ni Bwana, ni kila kitu, lakini ndani yetu Mungu anajua Mungu si kila kitu kwenye maisha yako. You have other options. I'm like, sometimes I tell God, maybe because I'm an orphan, maybe because I didn't have a father or a mother, that's why I really had to turn unto him. You know, sometimes when you have nothing, you call your mother, your father atakutumia kamuamala hapo. Unaweza ukaishi ukasema no, ukawa na hope, lakini kama huna mtu wa kumpigia simu akutumia hapo 2000, 3000, you mean it. I urge you to consecrate yourself that you can be used in the supernatural realm. You can walk, you can remain there. Praise God. And then we are going to declare. When you enter into that realm now, we are going to declare things. Kwa cha kwanza ambacho nataka nikwambie. Let me recap this in this way. You're not stuck because you're not intelligent. The supernatural powers can act against you and block you. Number two, you're not moving not because you don't have feet to walk. No, there is a limitation. When there is a limitation in the spiritual realm, no matter how fast you try to walk in the physical, the steps will not be seen. Number three, we increase first in the spirit before we see the manifestation of that increase in the physical. Kwa cha kufanya ni kumwambia Mungu, today I want to increase in this spiritual realm. Number four, you can go higher than where you are. There is a supernatural power of God that can take you there.
It can take you there beyond the limits. Siku moja tulikuwa tunafanya maombi kwenye bunge la United Kingdom pale London. Wakati nimeingia ndani, we were doing those prayers, they called me. Nimefika kwanza nimesimama na kiangalia kile kiti cha malkia wakati huo. Na kiangalia nikamwambia Yesu, tumefikaje hapa? This is not my father. My father couldn't have taken me. Nilipomaliza form 6 Msalato, nilipata scholarship peke yangu ya kwenda King's College Uingereza. Sikupelekwa kwa sababu hakukuwa na hela. So my father couldn't take me there. You were there. Praise God. Tunamuuliza Yesu, namuuliza Yesu, tumefikaje hapa? How did we reach here? Tulienda wote King's College. Nikaenda sasa, nikabidi nikakiona hicho chuo ambacho nilipaswa kwenda kufanya nini? Kusoma. Years later, my physical parents, the physical power didn't take me there. The supernatural power took me there. I couldn't go there to learn. I went there to teach. Supernatural power can take you anywhere. All you need is to access it. You can change. You can be transformed. And this is why I'm calling you tonight to offer yourself as a living sacrifice, to allow the Holy Spirit to sanctify you, but also to consecrate you. And then I urge you, start praying. Anza kuomba. Naanzaje? Hivyo hivyo, Baba, katika jina la Yesu nakupenda. How long should I pray? As long as the life is. How deep should be my prayer? As deep as the heavens are and the earth. How serious should I be? How many days should I fast? Kuna mtu anasema nimefunga na kuomba siku 40 na nini na nini. No, I said pray. Usihesabu siku. Ukiona unaweza kuhesabu, unasema hivi, unaanza kusema hivi, nimefunga sasa, nimefunga siku 21 nimemaliza, hamna majibu. Nimefunga, hujaomba bado. Hata sasa hamjaomba. Last year the Lord called me to a fasting and praying for 1 year. The whole year for last year, enter into fasting and prayer. Na sikuwa namuelewa mpaka ilipomaliza sasa mahali alikuwa anataka kunipeleka. Praise God. Mume wangu ilipofika mwezi wa 5 akasema mimi nakujoin. Akaanza kufunga mwezi wa 5. Mpaka mwezi wa 3 mwaka huu alikuwa anafunga. It is within that time that man ambaye alikuwa hawezi, alikuwa anapata $50 kwa mwezi. Leo we are talking is the top. Mwitaji. Anaitwaje? God has given him a position to be the top in Africa. That nobody. That man ambaye alikuwa akifika wakati wa kulipa kodi, ikifika wakati wa, unajua wanaume ni waoga, sijui wanaume wote au ni wa kwangu peke yangu. Inabidi kina Abigaili watokee pale waanze kumplease the king. Samahani mfalme, mume wangu, you know that. Ambaye alikuwa akifika wakati wa kulipa kodi anakimbia anajificha chumbani, inabidi nitoke niongee na baba mwenye nyumba. That man. Praise God. He said, I'm joining you. It is within that process. Things have happened that we cannot express. We cannot tell. We cannot say. Mungu amenipa neema. Mungu amenipeleka mahali. Mungu amefanya vitu ambavyo I cannot explain. I cannot tell. Sina Mungu mwingine, ni Yesu. Sina kitu kingine naweza kuwaeleza ninachokijua. I know nothing else. I know prayer. I know they're going to make you great. I know. I am sure I have seen it. Tonight, I just want few people who are saying, tonight, I want to walk with God. First, I want to start afresh with Jesus. Then I want to walk with God. Ish. 2022, I was taken. We went to Katibu mkuu wa ikulu ya Uswizi aliitisha maombi. I went there to lead those prayers in Switzerland. Mimi, wewe, Yesu anaweza.
Ikulu ya Uswizi, mimi hapa. Nilikuwa naokota viatu jalalani. You don't know you. When we say God is able, we know. Can you decide tonight and say, no, I'm going to choose Jesus? If you're here and you're saying, first, I've not given my life to Jesus. Sijawahi kumpa Yesu maisha yangu, nataka nianze sasa leo na Yesu. Come. Ni kiu yangu. You're here kwanza unasema sijawahi kumpa Yesu maisha yangu. Au ndo wa kwanza. Usisubirie mpaka watu wakupigie makofi. It's no wastage. Zamani ndio ilikuwa nasema sasa tufunge macho. Tufunike macho sasa, tunyoshe mikono, njoo mbele. Hii sio aibu. It's a good thing. It's the best decision. It's something, it's the best decision you can make. If you have not given your life to Jesus, come to the front. Just come confidently. Walk confidently. Come to Jesus. He's the best thing you can ever choose. Just come to Jesus. Praise God. And if you're here too, you're saying me, I have not made my ways right with God. Sijampa Yesu maisha yangu fully. Nimekuwa nikitembea nusu nusu. Simama hapo ulipo. Nataka nianze na Yesu upya. Nataka nitengeneze upya. Watu wa Dar es Salaam, mnasikia ninachoongea? Nasema hivi. Unasema nataka nianze upya na Yesu. Nianze kutembea naye kwa tofauti. Rise where you are. And then slowly come to the front. Because I can't lead you to a prayer without doing that first. Usione moja ya principle kwenye maisha ya kiroho, usiogope watu, usiangaliage mwenzio. Huyo unayemwangalia madeni yako mpaka shingoni, ana shida kuliko za kwako. Basi tu Mungu amezificha hazionekani. So don't be afraid of anyone, just come to the front. It's the best decision ever you're making. Maombi yangu yafike kwako. There are more people there I can see. Come to the front. Mbona mzuie?